Ngoja eti Mungu akuje kuwafanyia chochote. Wapi? Ukiona mtu anakusumbua kwa plot, ni kwa sababu ameshasumbua wengi. Mungu amesababisha akusumbue wewe ili utumie mamlaka uliopewa na Bwana. Ukiyatumia umeeliminate adui moja wa Mungu. Unaingia kwa nyumba, hata kama kasauti kako ni kasoprano, unasema katika jina la Yesu ninakufunga, na unamuita jina. Eh? Sikia, unasema maneno rahisi. Unasema kama fulani ni chombo cha shetani na ametengenezwa ili awe mlango wa mashetani kutokea, yaje yanivamie, ninaufunga ule mdomo, ninalipua ile akili, ninamyeyusha yeye na misheni yake. Ha? Unaenda kulala, asubuhi ukiamka unasikia ni mgonjwa. Eh? Ukisikia hivyo ujue ni ishara. Rudi tena, tandika vizuri sasa. Sema Bwana ni asante, nimeona matendo yako ya ajabu. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu wa ajabu. Inachukua mamlaka fulani, njoo tena hapa, ninakulipua maini, ninafyeka nyama za mwili wako, ninaondoa huo mwili unaovaa, nimekupiga na jua ni shetani, wewe sio mwanadamu, ninakuondoa kwenye ulimwengu walio hai. Unaenda unanyamaza tena. The next thing utasikia ni anatumana ukamwombee. Kataa. Sio watu wote wanasema ambieni yule dada anaombange hapo, mwambieni aje aniombee. Ni mashetani anataka kuleta karibu, yaone kama yanaweza kukulipua ukiwa karibu. Uwekelee mkono hivi, badala zitoke huku zikienda, zitoke kule zikikuja huku.